Utaiacha imani yako. Moyo wako ukiwa kwenye hazina, moyo wako ukiwa kwenye hazina ni hatari, hata kuomba huwezi kuomba.
Amina.
Kuna mtu anaweza akatoka leo, ametoka leo Mwanza, alienda kufanya biashara, anafika leo usiku, anaoga halali, huyo yuko Kariakoo kutafuta wateja. Anatoka Kariakoo amechoka, kesho anaenda kufunga mzigo, yuko tayari na hana hata muda. Leo ni Jumapili, lakini mzigo wangu utachelewa. Anaenda leo ni Jumapili, wateja wangu watapotea. Tayari hazina yake, moyo wake uko kwenye hazina. Sijui kama unanielewa vizuri.
Amen.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Amina.
Yuko tayari. Yuko tayari kwa chochote. Kwa hiyo kuna kabila moja wanaitwa Wamushi. Wale wa Bwana wanabeba mizigo kichwani mpaka unakuta hapa kumeshajichora zaidi ya 10 hapa hivi, kumekuwa manini? Manyati kwa sababu ya mzigo. Lakini unajua kilichokuwa kinawapata ni nini? Wanaweza wakatembea hata kilomita 200 kwa mguu na vitu. Wale wa Mshi. Baadaye hapo atakapokaa na kupumzika, najua kwa heri, anakufa. Aseme watazichoma kwa maumivu makali watu, kwa sababu hazina ipo na kumpenda Mungu umekuwa pembeni, yuko tayari. Ndio maana unasikia mtu anasema kwamba duka lako limeungua, anasikia tu duka lako limeungua, na yeye kuungua, kwa sababu hazina, moyo wake uko kwenye hazina yake. Sijui kama uko unanielewa.
Amen.
Sijui kama uko unanielewa.
Amina.
Kuna wengi wamekufa kwa sababu mioyo yao ilikuwa kwenye hazina yao. Lakini ambao mioyo yao ilikuwa kwa Mungu, Mungu aliwahifadhi, maana walijua kwamba na hiki kitapita, ipo siku Mungu atanitoa na nitakuwa tena hai na nitaendelea. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba Ayubu hazina yake, hazina ya Ayubu ilipoharibika, Ayubu hakutikisika kwa sababu moyo wake haukuwa katika hazina yake. Majibu ambayo Ayubu aliyoyajibu alisema ya kwamba nilizaliwa nikiwa mtupu na nitarudi bado nikiwa mtupu. Acha jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu moyo wa Ayubu haukuwa katika hazina yake.
Amina, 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 amina.
Na Mungu alimbariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mioyo yetu imekuwa katika hazina, hatuna hata muda mzuri wa kumtafuta Mungu. Tuna muda wa kutafuta pesa kwa sababu mioyo yetu iko kwenye hazina. Sikiliza nikwambie jambo moja hivi. Kabla utanielewa vizuri, kabla ya vitu vyote, kabla ya pesa kuwepo, mimi nilikuwepo. Pesa zilitengenezwa, mimi niliumbwa. Pesa zilitengenezwa, mimi niliumbwa. Maana pesa zilinikuta mimi nimeshaumbwa. Usipojua hivyo utakosana na imani, utaisambaratisha, utaiharibu imani yako. Kwa sababu ya nini? Ya pesa. Watu wapo na ndugu zao hawakai kwa salama na hawaishi kwa upendo kwa sababu ya pesa. Hazina iko kwenye pesa. Umekosana. Ukiangalia sana chanzo itakuwa ni pesa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo sema hazina yako, ile hazina, moyo wako uitoe kwenye hazina. Toa moyo wako kwenye hazina. Ukiitoa moyo wako kwenye hazina, utakuwa umeiponya nafsi yako na umeponya pia biashara yako.
Amina.
Ukitoa moyo wako kwenye hazina, utakuwa umepona. Maana sasa hivi hata ukimwambia mtu vipi kazi yako sasa hivi maisha, kila mtu analia maisha, lakini alie hata kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Yuko analia maisha tu. Kila mtu vitu vimepanda, vitu vimepanda, vitu vimepanda, lakini halia kusema ya kwamba dunia imeharibika. Dunia sasa hivi yuko kwenye shida. Na watu wako busy na maisha, lakini hawako busy na kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa sababu watu wako busy na maisha, na ndio maana hata mashoga na wasagaji wametuingilia, kwa sababu tuko busy na hazina.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Sijui kama uko unanielewa.
Amina.
Kila mtu anasema, nataka niwe na simu ya macho matano, si macho matano, si macho mangapi? Kila mtu yuko busy. Na mimi nataka niwe na picha ya mimi. Na mimi nataka niwe napiga hii selfie, niwe napiga selfie, lakini hana muda wa kusema ya kwamba na mimi nataka nipande kiroho. Hana. Na mimi nataka Mungu nipande kiroho. Na mimi ninataka nipande kiimani. Hana. Kila mtu yuko anataka, na mimi nataka niwe na macho matatu. Na mimi nataka niwe na macho manne. Na mimi nataka niwe na macho mangapi? Na hazina, akili, mioyo yetu imekuwa kwenye hazina. Ukikuta ni mtoto yuko anasoma, yuko chekechea, naye anataka simu. Ukimwambia nikuletee zawadi, niletee simu. Mtoto. Sasa mioyo yetu itoke kwenye hazina. Maana mioyo yetu ikitoka kwenye hazina tutampenda Mungu. Mioyo yetu ikitoka kwenye pesa tutaachilia Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu. Pesa tutazipata, pesa tutazipata, lakini tutoe mawazo yetu kwenye pesa ili zisije zikatuangamize.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wababa wazazi wameshinda hata kuambia watoto ukweli kwa sababu hazina yao iko hapo. Mtoto yeye analeta ule, analeta ulale, analipa kodi, anafanya nini, anafanya nacho. Sasa haumwambie hata zile pesa anazitoa wapi. Hauna muda wa kumwambia pesa amezitoa wapi. Siku atakapo kutoa kafara ndio utajua. Maana Biblia inasema sasa wamepata maumivu makali. Maana hazina inapokuwa pale na zinapokuwa zimekosekana, uko tayari kufanya chochote ili urudishe heshima ya pesa. Ili watu wasione nimeyumba, ili watu wasione kwamba nimeanguka, acha nikapane haka kaondoke ili nionekane kama ningali kidume. Hazina. Hatuulize watoto. Unamwona mtoto na simu ya milioni 1, haumuulize hii simu umetoa wapi, na hana kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata nakwambia nimepewa na rafiki. Rafiki gani? Unamjua yule rafiki? Marafiki wanabishana. Yuda naye alikuwa rafiki. Timotheo, tuangalie. Watumishi wa Mungu wamefarakana, watumishi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mioyo yao imekuwa kwenye hazina. Ziliingia ngapi? Zimepatikana ngapi? Mbona tugawiwi? Wanakosana kwa sababu mioyo iko kwenye hazina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia hata wakati watu wanataka kwa kuvunja vikoba, akili yao yote inakuwa kwenye vikoba. Muambiwe ya kwamba mtunza pesa au nini ameondoka. Ameondoka na kile kisanduku. Madaktari watapata kazi. Maana pressure, hata yule ambaye alikuwa hana pressure atakuwa nayo, kwa sababu moyo wake ulikuwa kwenye kikoba. Lakini moyo wako ukiwa kwa Mungu, una amani, una salama, utakuwa na muda wa kuomba, utakuwa na muda wa kusoma neno, kwa sababu moyo wako uko kwenye hazina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naweza mwambia hata kama ni mume wako, mbona uombe? Mimi nimechoka bwana, wewe omba. Omba mume wangu, nimechoka nini? Mimi nikuletee pesa na wewe uombe. Na yeye alete pesa wewe uombe. Maombi ya maombe yake unajua. Ushawahi kuona mnataka kufanya ajali? Gari inataka kuanguka kwenye mtaro. Ushawahi kuona? Unasikia kama ni basi lote. Hey, Yesu! Kuna mtu anaombea nake mwingine pale. Sasa basi kama tukifika na sehemu hivyo, nyamaza basi. Nikuombee.
Lakini kwa nini tunapotaka kufa tunajua Yesu yupo? Lakini tunapokuwa na amani akili yetu inakuwa kwenye hazina yetu. Tunasahau ya kwamba yule ambaye tunayemsahau na hiyo hazina anaweza kaipoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Soma kwenye Timotheo. Timotheo 6, Timotheo ule wa kwanza 6 na mstari wake wa 17. Paulo akamwambia Timotheo, simama tu, aonye matajiri. Awaonye, sio kusema kwamba matajiri wasiwepo, tunataka wawepo, lakini moyo wao sio kwenye utajiri wao. Tunataka utajirike, lakini moyo wako sio kwenye utajiri. Maana ipo hata siku moja utataka umtoe hata mchungaji wako. Mimi nilimnusuru mama mmoja, kijana mmoja, kwa sababu ya kupenda pesa. Tunaomba naye vizuri kabisa, tunakemea pamoja naye vizuri. Kumbe tayari moyo wake ulishakuwa kwenye fedha. Amepewa masharti huko. Akifika kwenye maombi, siku yetu ya maombi, kuna mama mmoja, yule mama aende kwake amwekee mkono ili achukue kila kitu alichonacho. Kwa nini? Kwa sababu moyo wa mtu umeshakuwa kwenye nini? Kwenye hazina. Hafikiri mambo mengine kwa ajili ya ufalme. Sasa hivi hatufikiri juu ya ufalme, tu tunafikiri juu ya hazina. Lakini Biblia imetuambia kwamba mtakapoona dalili hizi na hizi, tambua ya kwamba Yesu anafanya nini? Anarudi. Je, hapa tu tunahubiri sasa hivi unasikia hata watu wanahubiri kuja kwa Yesu? Unasikia hata watu wanahubiri kuhubiri kuja kwa Yesu?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanabaki tu wako wanaongelea mkataba, mkataba na kusoma. Na hujui. Inakutoa wewe sio mwanasheria, wewe haujui kitu, unaongelea kwenye daladala na unachukua maneno ya daladala unayapeleka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kanisa lazima lisimame. Kanisa lazima litambue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma.
Tasoma Timotheo wa kwanza 6:17.
Ndio.
Naye inasema, waamuru watu walio matajiri
Inasema nini? Waamuru watu walio matajiri
katika mambo ya maisha ya sasa
katika mambo ya maisha ya sasa wasijivune,
wasijivune, wasiweke tumaini lao katika mali isiyoweza kutegemewa,
Aha. Wasiweke tumaini lao katika mali isiyoweza kutegemewa, bali wamtegemee Mungu ambaye kwa ukarimu hutupatia vitu vyote tuvifurahie.
bali wamtegemee Mungu ambaye kwa ukarimu hutupatia vitu vyote tuvifurahie.
Soma katika Biblia yako.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Timotheo ya kwanza 6 mstari wa 17.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize,
Linasema nini? Matajiri wa ulimwengu wa sasa, walio wa ulimwengu wa sasa, kizazi hiki, waagize, waagize wasijivune, wala
waagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha.
wasiutumainie utajiri usio na kini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie furaha.
Amen.
Na kuna vitu ambavyo hauvitumie kwa furaha.
Amina.
Kuna utajiri hautumie kwa furaha, lakini utajiri ambao unaotoka kwa Mungu utautumia kwa furaha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waagize akili yao na mawazo yao sio kwenye utajiri wao,
Amen.
bali mawazo yao wamtumaini Mungu anayeleta vitu vyote, kwa maana watavila kwa furaha.
Amina.
Kuna utajiri hauli kwa furaha, maana unapewa masharti na yale masharti yanakupa shida.
Amina. Amen.
Huwaagize. Kwa hiyo kanisa linaagizwa ili mioyo yao sio kwenye hazina. Mioyo yetu tuelekee Mungu, tuitoe, tusiwe kama wale Mafarisayo ambao akili zao, mawazo yao yalikuwa kwenye pesa, yalikuwa kwenye nini? Kwenye hazina, na baadaye wakajichoma kwa maumivu makali.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukiangalia habari za Simoni mchawi na Petro, wakati Simoni huyu aliyekuwa anafanya miujiza kwa njia za kichawi huko Samaria, lakini ameokoka wakati amekutana na Filipo. Biblia inatuambia kwamba alipoona Petro anawawekea watu mikono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu, aseme huyu Simon akasema, na mimi ninataka niwape fedha ili na mimi nipokee hiki.